لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن wala, ama ba'du. Nawaitu taalum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fadu wal istifada wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati ala khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Tukiendelea na darsa letu la tafsir la kila wiki, tuko katika sura ya 102 katika taratibu ya Mushaf, Suratu Takaathur. Tumefikia kwenye aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hatta zurtumul maqabir, na pindi mutakapofariki na kujikuta mnakuwa makaburini, mutakuja kujuta na kujua yote mlikuwa mkijifakhiri nayo haikuwa na faida yoyote. Hatta zurtumul maqabir, katika tafsiri ya wanachuoni wengine wanasema hawa makabila mawili walikuwa wakijifakhiri hadi wakafikia hali ya kujifakhiri hata kwa watu wao waliotangulia kwa haki Subhanahu wa Ta'ala makaburini, wakisema nani alikuwa kama huyu fulani amezikwa hapa? Nyinyi katika kabila yenu nani alikuwa kama huyu hapa? Huyu alikuwa ni mwanachuoni fulani, huyu alikuwa na utajiri fulani, huyu alikuwa kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema kalla saufa ta'lamun, basi lao mungelikuwa najua kama yote mnayojifakhiri nayo, mnayoyatumia kama kujifakhiri, mungelijua kama hayana faida, haina faida yoyote, basi hamungeendelea kujifakhiri. Thumma kalla saufa ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusisitiza, kukariri, kurudilia, kisha mutakuja kujua na kujuta kama yote mlikuwa mkijifakhiri nayo haikuwa na faida yoyote. Na wanachuoni wengine wanasema thumma kalla sawfa ta'lamun, wanachuoni wanasema hii ya pili ni majuto baada ya kufariki na baada ya kuja kufufuliwa na kusimama mbele ya haki Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lao mungelikuwa na jua elimu ya yakini, lao mungelikuwa na elimu ya yakini, basi hamungi enda kujifakhiri, hamungi kuwa na ile hamu ya kujifakhiri kwa mambo ya dunia yenye haina faida yoyote. Tukizungumzia ilmu yaqin inamaanisha nini? Ilmu yaqin ni ile wewe unapata connaissance, unapata elimu na ile kitu unayojulishwa ama kitu unayojua ni kweli, mutabaka, ina mutabaka fil waqi', maana yake ni ukweli. Kuna elimu zingine ni ule elimu ya urongo. Mfano elimu ya urongo tunasikia mara nyingi Christophe Colomb alienda kwenye mwezi. Je, hii ni elimu ya yaqin? Hii haiko elimu ya yaqin, kwa kuwa kwa ukweli ukichunguza hakuenda kufika kwenye mwezi, na kwa ushahidi za aya za Qur'ani zinathibitisha hakufika kwenye mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin la tarawuna al-jahim, yani mungelikuwa na ile ilmu al-yaqin hamungifikia kwa hali zenu za kujifakhiri kati yenu, za kujitukuza kati yenu. Lakini kutokuwa na ile ilmu al-yaqin ndio pale unakuta hata moto ya jahannama unakuta tunasikia ni moto. Kuna watu wengine unawaambia bwana usifanye jambo fulani, Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa moto yake ya jahannam, anakwambia sitakuwa wa kwanza kuingia moto. Unamweleza si lazima kukata familia, si lazima kuwa na uadui na jamaa zako na familia yako. Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa jambo ndogo, na ungesuluhisha haungeingia moto wa jahannam. Kama ni kwa ajili ya kusuluh, ya kuleta suluhu baina yangu na baina ndugu yangu, bora niingie motoni. Basi kama ni moto niingie.
Ya subhanallah, yani mtu anakwambia bora ingie motoni, lakini hawezi akaleta sulhu baina yake na baina ndugu zake. Hizi ni makauli tunazipata katika jamii zetu. Moto ya Jahannam, moto ya dunia ikiwemo mavolka hizi tunaona, ikiwemo moto ya aside hii tunaona ukali, ikiwemo moto ya makaa hii tunatumia, moto ya makuni, moto ya resho elektriki ama ya gas. Hizi zote moto zinasifika ndani ya sheria ya Uislamu ni juzu min 70 juzu min nari jahannam, yani ni juzu moja, ni parti moja. Hii moto yetu ya kidunia ikiwemo mavolka, maaside, moto za kawaida hizi tunatumia manyumbani, ni juzu moja, ni parti moja ya parti 70 ya moto wa jahannam. Kisha mtu anasema kama ni moto wa jahannam niingie, lakini siwezi kuacha jambo fulani, siwezi kufanya kitu fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto wa jahannam. Watu wenye watauona moto wa jahannam au watu wataupita moto wa jahannam, baadhi ya wanachuoni wanasema ni makafiri na wamunafiqin, na baadhi ya wanachuoni wanasema la tarauna aljahim, anasema ni kila mtu, hata mwaminifu mcha Mungu ataupita moto wa jahannam, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wa in minkum illa wariduha. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Maryam, anasema hakika kila na nyinyi wote, hakika nyinyi wote huyo moto mtaupita. Sasa kupita huo moto wa jahannam, kutokana na wanachuoni anasema kila mtu ataupita, iwe mwaminifu ataupita moto wa jahannam, naam ataupita moto wa jahannam, lakini kupita itatofautiana. Kuna wenye watapita huu moto wa jahannam haraka, kwa mbio, kwa spidi, kama tunavyoona fize. Kuna wenye watapita kama avio ya kawaida, wengine watapita kama gari ya kawaida, wengine watapita kama gari iliyokuwa haina mafuta, wengine watapita kama kameleo, na kuna wengine hawapite hadi wanaanguka kabisa ndani ya moto wa jahannam. Adhana Allahu iyyakum minan nari jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa jahannam. La tarauna aljahim thumma la tarauna aina alyaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, kisha na mutauona ile moto wa jahannam kwa jicho ya yaqin. Tuna elimu tatu ndugu zangu Waislamu, kuna ilmu yaqin na ainul yaqin na haqul yaqin. Tuna elimu ya yaqin, njoo nilitoa mfano kama ya Christophe Colomb. Christophe Colomb tunasoma alienda kwenye mwezi, alifika kwenye mwezi. Hii elimu inamaanisha haiko elimu yaqin kwa kuwa hakufika, kwa kuwa elimu haitabikishe, haiende sambamba na ukweli. Na elimu ya pili inaitwa ainul yaqin. Ainul yaqin ni ile yeye mwenyewe Christophe Colomb akifika kwenye mwezi na akauona mwezi mbele yake. Na haqul yaqin ni yeye sasa Christophe Colomb mwenyewe angeshuka kwenye mwezi mwenyewe na miguu yake, yuko ndani ya mwezi. Hapo inaitwa hakul yaqin. Na kwa moto wa jahannam, kutokana na aya la tarauna aljahim, maana yake kama ni elimu ya yaqin, elimu ya jahannam, kukuwa na connaissance ya kama moto wa jahannam iko ni tunasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha na moto wa jahannam. Hiyo ni elimu yaqin, kwa kuwa ni moto upo, elimu yaqin. Na ainul yaqin ni wakati tutapita moto ile, kupita juu ya moto wa jahannam, kuona ni moto ule wa jahannam, inakuwa ni ainul yaqin, ni jicho kaona moto wa jahannam. Na haqul yaqin hii itathibitishwa na wanani? Itathibitishwa na makafiri au mamushirikina watakapokuwa ndani ya moto wa jahannam, manake wako ndani ya moto wa jahannam, inaitwa haqul yaqin. Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim, kisha mutaulizwa kwa neema zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaneemesha. Hizo neema mlikuwa mkijifakhiri nazo, mutakuja siku ya Kiyama, itakuja siku ya Kiyama unaulizwa kuhusu neema. Mwenyezi Mungu kakupa neema ya mali, je, ulitolea sadaka? Je, ulitolea zakati? Je, Mwenyezi Mungu akakupatia neema ya watoto, je, uliwafundisha malezi gani? Je, ulipatia malezi bora? Malezi, kuna malezi sisi leo hapa duniani tunasumbuka kuhudumia, kuserviri watoto zetu, na hatulale, saa zingine hatulale kwa ugonjwa, mtoto wetu anagonjwa, unashindwa, unavee usiku nzima hulale.
Unafanya tadhhiya, unaweza hata ukasema urongo lakini mtoto wako avae, waweza hata kuiba ili mtoto wako apate chakula. Lakini ndugu zangu Waislamu, kumbuka unapofanya haya yote, kisha mwisho huyo mtoto uende kumwona anaingia moto wa Jahannam. Juhudi gani? Hasara gani? Hasara iliyokuwaje? Unafanya juhudi hizi zote na mwisho unakuja ni moto, unaingia moto wa Jahannam. Adhana Allahu yakum min ardhi Jahannam. Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim, kisha mtaulizwa kwa neema Mwenyezi Mungu Subhanahu aliwaneemesha, neema ya macho, neema ya uhai, neema ya pumzi unaopumua bila kuilipia. Hizi neema zote Mwenyezi Mungu atakuuliza ulizitumia namna gani, ulizitumia kwa njia gani? Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim. Mwenyezi Mungu akupa neema ya mali, ndiyo hajakupatia neema ya mali utoe zote sadaka, hajakupatia neema ya mali utoe zote zakati. La, ulipotoa sadaka, ulipotoa zakati, zilizobaki hizo neema ulizitumia kwa njia gani? Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim, mtauliza neema hizo, neema mali ulipata ulitumia, ndio unaitumia kwa manufaa yako, lakini je, ulichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza neema zote tulizotumia katika uhai wetu.